Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yetu ya Ustaz Shafi Online TV. Leo tupo katika mwendelezo ndani ya studio zetu kwa yale ambayo yanapatikana katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa pamoja nasi kwenye kutufuatilia, vile vile muweze kusubscribe ili muweze kuyaona yale ambayo yaliyopita, yanayofanyika hivi sasa na yanayoendelea. Leo hii tupo na Ustaz Shafi au Mwalimu Shafi au Sheikh Shafi. Tupo naye hapa na tunapata historia yake kwamba anatokea Mafia. Baada ya kujitambulisha kwake, nataka uthibitisho yeye kwa maneno yake, niambie ni kweli yeye anatokea Mafia na Mafia sehemu gani? Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma sala wa sala ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Shafii Shomari Pango. Ni kweli mimi ni mtu wa kisiwa cha Mafia, natokea sehemu moja naitwa Ndagoni, kata ya Ndagoni pale, na nimesoma madrasa Ihya Ulumuddin Islami kwa marehemu Sheikh Muhammad Yahaya. Na sisi kule Mafia ni moja katika familia kubwa katika kisiwa cha Mafia. Ukishuka tu pale bandarini ukisema mimi ni Pango, basi tayari familia yetu kubwa sana katika kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo niwaondoe shaka watu ambao walikuwa wanadhani kwamba mimi mtu wa Tanga. Mimi sio mtu wa Tanga, mimi mtu wa kisiwani, hasa tena Mafia. Najua kuvua, najua kusuka makuti, najua kusuka pakacha, najua kukandika udongo, najua kulima, najua kufyeka. Vyote hivyo nimefanya kule Mafia. Kwa hiyo mimi niwaambie watu mimi ni mtu wa Mafia swa, na najua Mafia vizuri sana, na ni mwenyeji wa Mafia, na nimekulia pale Mafia, na baadhi ya nyakati nilisoma Mafia, na chuo nimesoma Tumbuju kwa marehemu Sheikh Muhammad Yahaya, ndipo elimu yangu pale nilikwenda nikaiendeleza, na sasa nafanya kazi ya dawa vizuri kabisa.
Sawa sawa, tunashukuru Shekhe ametoa utambulisho, tumeweza kufahamu vizuri. Kabla ya kuendelea mbele, mimi nilitaka kujua kidogo kwa wale watu ambao tumepata bahati ya kuwa nawe huku Dar es Salaam na vile kwamba umetokea Mafia. Vipi Mafia, kwa kuwa hauendi, tunaweza kusema hauishi kule, lakini makazi yako kwa Dar es Salaam, watu wa Mafia wanakupokeaje? Au ile kwamba wanajiona fahari kuwa na mtu kama wewe, au wanakuchukulia kawaida tu?
Kwanza mi nashukuru ndugu zangu wa Mafia na watu wa Mafia, mi kwao nimekuwa fahari kubwa sana, kwa maana wanajifaharisha kwa uwepo wangu mimi, japo sina elimu kubwa sana kuwashinda wao, lakini kile kiwepo kwamba tunaye mtu fulani, hasa wale wanafunzi wenzangu ambao nimesoma nao pale Ihya Udini, wale ambao tumesoma shule pamoja, wale ambao nimewasomesha madrasa, huwa wanajisikia faraja sana uwepo wangu. Lakini licha hivyo, sapota kubwa sana inapatikana Mafia kwa ndugu zangu, wanapenda sana ule uwepo kwamba tunaye mtu kama Sheikh Shafi. Yani Mafia nzima niseme, wale watu wa Mafia wote Waislamu wenzangu wanajivunia mimi uwepo wao kwamba tunaye mtu kama Sheikh Shafi, na ndio maana nikienda Mafia basi wao wanafurahi sana na wanalalamika sana ikiwa mimi siendi nyumbani mara kwa mara, ila nikifika napata mapokezi mazuri, wananihendo vizuri, yani wanafurahi sana. Na mimi ni mtu mmoja ambaye sina majivuno katika maisha yangu. Mimi ni mtu katika ambaye sina mavuno katika maisha yangu. Kwanza watu walijue hilo. Mimi nipigie simu saa yoyote nitapokea, nitake hali saa yoyote nitakujibu, niambie chochote, tutachati, tutazungumza. Inafika mahala kwa ule umaarufu niliokuwa nao, nazungumza baadhi ya watu Mafia, nikiwa napiga nao story hivi wanakuwa hawaamini kwamba huyu ni Sheikh Shafi mwenyewe tunaongea naye au tunaongea na mtu mwingine. Lakini mwisho nawaambia ndo mimi, sijabadili system ya maisha yangu ilivyo. Naishi maisha yangu ya Uislamu, naishi maisha yangu aliyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naishi katika misingi ambayo Mungu anaitaka, misingi ambayo Mungu anaitaka usimdharau mtu, misingi ambayo Mungu anataka uishi na jamii kwa namna vile ambavyo mlivyokuwa mnaishi, kwa sababu yote kwa yote ukitangaza eti wewe umaarufu ujitenge na watu, sio maisha ya Uislamu wala Bwana Mtume Muhammad hakuwa katika maisha hayo. Lakini chengine, ukishafika mahala fulani kwamba wewe umekuwa shekhe, Shekhe ni mtu ambaye anahudumia jamii. Sasa utakuwa shekhe wa ajabu sana eti jamii ikutafute wewe baada wewe kuitafuta jamii, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya kanuni ya mashekhe na ndiyo kazi aliyofanya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukishajitwika nafasi wewe unayotaka kukaa ni nafasi ambayo mtume aliyokaa, ambayo mtume aliifanyia kazi, na wewe umekuwa warathatul anbiya, warithi wa mitume, basi ishi kwa vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad alivyofundisha.
Sawa sawa. Salam.
Mtume alikuwa anawafata watu, watu hawakuwa wanamfuata mtume. Kwa hiyo sasa, kama na mimi nimeiga mwendo ule wa kulingania dini, mimi natakiwa niwafikie watu, nicheke na watu, nizungumze na watu, nifurahi na watu, na ndio maana system ya maisha yangu ni maisha ya hali ya chini sana. Yaani mimi siishi maisha ambayo mtu anasema na maisha juu, sisi maisha hayo. Napanda baskeli, napanda bodaboda, natembea kwa miguu panapobidi, napanda hata bodaboda watu wawili mimi napanda, nafika mara mpaka mtu barabarani ananishangaa, uso Sheikh Shafi, Sheikh Shafi.
Mashallah.
Lakini yale ndiyo maisha ambayo mimi nayatamani na ndiyo maisha ambayo na enjoy katika nafsi yangu. Sasa ukiwa na maisha alafu wewe umejipangia kwamba wewe ni shehe, umetoka tuna vieti lako vioo juu, sasa ushehe wako unasaidia nini?
Hausaidii.
Yaani jamii unaifikiaje na ushehe wako? Huo ushamba na wewe hujui dini.
Wanakuona sawa sawa.
Yaani huo mimi naita wewe ni mshamba na dini hujui, na umetafuta maslahi ya dini kupitia kwenye maslahi ya maisha yako.
Sawa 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 sawa.
Kwa sababu tuwe tayari kwenda kulala hata vijijini kutangaza dini.
Ndio.
Wewe unajua historia ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilifika mahala Mtume hata kile chakula cha kukila kilikuwa kidogo kinampa mtihani, lakini yeye anao uwezo wa kumwambia Mwenyezi Mungu nishushie hazina.
Ndio.
Hata makafiri walifika mahala wakaulizana, mali hadha rasul, mtume gani huyu? Yaakulu taama, mtume yenyewe anakula chakula, wayamshi fil aswaqi, na anakwenda sokoni. Yaani makafiri wanamshangaa mtume, mtume gani mbona anaenda sokoni? Yaani mtume alikuwa anabeba kikapu chake anakwenda sokoni kutafuta mahitaji, ili kuionyesha jamii utume sio sababu ya wewe kuwatenga watu.
Sawa sawa.
Utume wewe ni sababu, kama wewe ukishaidiga nafasi ya mtume, wewe ni sababu ya kwenda kuwafikishia watu ujumbe, kuwakataza kile ambacho Mungu amekikataza na kuwaamrisha kile ambacho Mungu amekiamrisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallam.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Ilifika mahala siku moja mtume alikaa na maswahaba zake. Baada ya kukaa akaja mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, njaa mimi imenishika. Mtume akamwambia sahaba wake, mpeleke nyumbani kwangu, akamwambia Bi Aisha kwamba ampe chakula chochote kilichopo ndani ya nyumba. Yule bwana akamchukua sahaba wa mtume, yule sahaba wa mtume akamchukua yule mgeni wa mtume mpaka kwa nyumbani kwa Bi Aisha, akagonga mlango akafunguliwa. Bi Aisha akawauliza jambo lao nini, akamwambia mgeni huyu wa mtume nimetumwa, kama kuna chochote naomba umpatie. Bi Aisha, historia zinasema alikaa dakika 5 analia, mpaka maswahaba akamwambia kinakuuliza nini? Akamwambia nendeni kamuelezeni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ma indana shay'an illa maun, ndani ya nyumba ya mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio mtume, ukumbuke huyo. Lakini nyumbani kwake hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Swahaba anarudi kwa mtume anamwambia mtume, wewe nyumbani kwako mwenyewe mbona hamna kitu? Hata wewe nyumbani kwako hamna kitu. Anaambia nina nyumba nyingi, nenda. Basi nyumba zote za mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Sasa wewe inafika mahala kuna watu leo hawafikirii kula, kuna watu leo hawafikirii kuvaa, kuna watu leo hawafikirii kujenga wala pesa. Yaani wana watu wana pesa mpaka wanachezea zile pesa, lakini pesa zao hazifikii kufikia thamani ya kutengeneza dini ya Mungu isonge mbele. Sasa mtume yeye alikuwa chakula tu kile ambacho kinampa shida mpaka swahaba anakosa chakula, anaambiwa kwamba hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Maanake nini? Mtume hakutahaya, hakuchagua maisha ya duniani. Mtume alichagua maisha ya akhera, kwa sababu duniani masuala ambayo tunapita muda wote tutaondoka, lakini ni maandalizi ya kwenda kunde akhera. Sasa ukimkuta shekhe kwamba yeye kupatikana kwake shida, appointment, simu nyingi, barua nyingi, mimi nasemaga huyu sio shekhe. Yaani huyu mtu amekuja kwa sababu ya maslahi kutafuta dunia yake kupitia kwenye dini. Mimi ninavyojua shehe unaonekana wakati wowote. Mimi ninavyojua shehe sometimes Waislamu wanakufikia wakati wowote.
Sawa sawa.
Na unaangalia zile shida za Waislamu utatue vipi. Mimi ndo najua maana ya ushehe kwamba umechagua kazi ya mtume.
Kweli kabisa.
Lakini asilimia kubwa sisi katika sisi sasa tumejichagulia ushehe kwa sababu kuna nafasi ya kupata maisha yako ya dunia yaende.
Sawa sawa.
Ndio hicho kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi sipo hivyo, mimi niko imara, mimi niko vizuri, yani mimi simdharau mtu yoyote, nazungumza na mtu yoyote, nipigie simu saa yoyote, Nitume chochote mimi nafanya kwa sababu naamini wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia si chochote, ni starehe tu za muda mfupi, tutaiacha dunia, tutaenda kwa Mola wetu.
Ila mataul. Sawa sawa. Mimi niulize swali moja shekhe, kwa kuwa sisi tunapata bahati ya kuwa na wewe au baadhi ya watu unaenda sehemu na kuwasemea majambo yao, hivyo unavyofanya ziara za kwenda Mafia, ushawahi kufikiwa na wakazi wa kule wakatamani, kwa kuwa ni msemaji mzuri, msemaji wa sehemu tofauti tofauti, wakahitaji labda wewe uwe msemaji wa sehemu yao kuwaelezea zile changamoto ambazo wanakutana nazo tofauti na mambo ya kiserikali, japokuwa viongozi wa serikali wapo?
Mimi niseme kwamba changamoto kubwa ambayo tunailalamikia na niliwahi kuambiwa na baadhi ya marafiki zangu na ndugu zangu wa Mafia kwamba ipi sababu inayokufanya usifike sana Mafia, kwa nini huleti mashehe Mafia? Nikaambia Mafia shida tuliyokuwa kubwa ni usafiri. Wallahi, katika kitu ambacho kinaumiza sana katika wilaya yetu ya Mafia ni usafiri wa kuifikia Mafia. Yaani ni kilio kikubwa sana cha wakazi wa Mafia. Unaposema Mafia ni make ni mafiha, usiweke katika nafi ya kukanusha ile ma. Mafiha manake Waarabu walipokuwa wanapita jahazi zao walikiona kisiwa wakaulizana mafiha, kuna nini kule? Ndio asili ya jina lile Mafia. Ukiweka kwenye nafyu itakuwa hakuna kitu, lakini usiweke kwenye nafyu mafiha, kuna nini ndani yake. Sasa Mafia, changamoto tuliyokuwepo toka mimi na akili zangu, hakuna changamoto ambayo imeshindwa kutibiwa na viongozi ambao wanakuja Mafia, wale wabunge ambao wanatuwakilisha katika kisiwa cha Mafia, kitu ambacho wameshindwa kukitibia ni swala zima la usafiri wa kufika katika kisiwa cha Mafia. Hiyo ndio changamoto kubwa sana katika wilaya ya Mafia. Mafia sasa hivi utalii uko mwingi sana kwa wao wenyewe, kwa mujibu wa takwimu zao wanazosema. Lakini Mafia leo kumetanuka sana, tofauti na ujana wetu sisi. Kwanza sasa hivi vijana wa Mafia wanaelewa, wanasoma, wanafanyaje, lakini changamoto ya kuifanya kuifikia kule Mafia, changamoto imeshindwa kutatuliwa na wabunge wote waliokuja wilaya ya Mafia. Ukimwanza Kimbau katawala miaka 25, lakini usafiri hakuweza kuumudu katika wilaya ya Mafia. Lakini ukimuondoa Kimbau, miaka yote ile ya Kimbau, Mafia tatizo la usafiri lipo bado. Tunaenda kwenye mimashua, usafiri mgumu, usafiri utazame maji, leo sijui mwezi ngapi, maji ya saa ngapi, usafiri wenyewe mule ndani tunasafiri hauna uhakika, upepo ukikata na nyi usafiri hakuna, ukawa shida shida shida. Akaondoka bwana Kimbau miaka 25, kashindwa kutatua tatizo la usafiri wa Mafia. Lakini akaingia bwana Buji na Isa alikaa miaka 15 mpaka anaondoka hajatatua lile tatizo, mpaka anaacha madaraka hajatatua lile tatizo la usafiri wa Mafia. Lakini alipotoka yeye akaja Dau, mpaka anaondoka hajatatua tatizo la usafiri wa Mafia. Yaani kilio cha watu wa Mafia kikubwa, kilio chetu tunacholia ni namna ya usafiri kuifikia Mafia, alafu kuwaongoza watu wa Mafia. Mimi sijui na watu wanafeli wapi sana. Yaani wewe unaingia madarakani mbunge, unaona kabisa kero ya watu wa Mafia toka enzi za Kimbau wanalalamika kwamba usafiri. Sasa wewe unashindwa kuwa na akili gani katika nafsi yako kwamba ili jambo ambalo wenzangu limewashinda, ngoja mimi nilitatue, ndio kero kubwa ya usafiri wa Mafia. Wewe unang'ang'ania vitu vingine tu, umejenga hiki, hatukatai, lakini kwa unachokijenga uko Mafia huko kinafikiwa vipi na watu wengine ikiwa usafiri mbovu? Kwa hiyo cha kwanza utafute usafiri kwanza. Tunasafiri kwa salama, tunasafiri kwa amani, ili tuifikie Mafia tufanye hayo maendeleo. Lakini Buji akaondoka ikashindikana, Mbaraka Dau akaondoka ikashindikana, tukatengenezewa gati lile. Wallahi ukienda kulitazama lile gati, kuna siku moja mimi nashuka kwenye lile gati, yani mtihani mtupu. Kwanza hilo gati refu, alafu lenyewe halina amani, kichi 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 kichi, yani kama treni sijui linafanyaje, yani ndo unashuka unaenda kuitafuta sehemu ya kupandia gari. Ni shida, ni shida, ni shida. Lakini akaja bwana Kipanga ambaye ndio sasa hivi mbunge wetu, naweza kusema 2025 tunafanya tena uchaguzi, lakini sijui miaka yake hii aliyobakisha, lakini kwa miaka mitatu nyuma usafiri nao umeshindikana. Hii mitatu aliongoza nyuma, Usafiri umeshindikana. Kwa sababu hata sasa hivi ukienda hapo Nyamisati hujui unaondoka saa ngapi, hujui unafanya nini, hujui kama meli ipo, hujui kama boti ipo. Yani we unakwenda, hauwezi kupanga mikakati yako kwamba mimi nakwenda Mafia saa fulani saa fulani, kwa uwezo wa Mungu nitakuwa nishafika. Huwezi, yani hakuna uhakika wa safari. Kama kipindi hiki safari Mafia hakuna, unaambiwa sijui mashine imefanyaje kwamba safari hakuna, watu wanavushwa na viboti vya kawaida, au urudi nyumbani utegemee usafiri mwingine. Sasa miaka hii mitatu nayo Kipanga ametuongoza, swala la Mafia la usafiri bado halijatatuliwa. Amebakisha miaka miwili mbele mpaka 2025. Natamani tusikie kauli yake, anatuambiaje katika jambo ambalo sisi linatupa shida, jambo la usafiri wa kwenda nyumbani, kwenda kurudi, usafiri umekuwa shida. Hii miaka yake miwili mmoja aliyobakisha, kwa sababu 25 tunaingia kwenye uchaguzi, tunataka tujue sasa yeye anatuambiaje, yani mikakati yake ikoje katika swala la usafiri la Mafia. Lakini Mafia hizo meli zenyewe unazoletewa, inafika mara kuna siku kuna mtu nimepanga huu msikiti bahari, namuuliza msikiti bahari ni nini? Maana swala zote tunaswalia umumu. Yaani anakusudia nini? Maanake meli haliendi. Mimi alipofika fariki marehemu mzee Shomari, tulikuwa tumemtoa Kibiti tunaenda kumzika Mafia, tulipanda kifaiba kile cha watu watano. Huwezi kuamini tumetumia lisali moja na robo kutoka Nyamisati mpaka Mafia. Lakini hizo meli tu, hiyo meli tunayopanda sisi masaa 5 6, yani uko ndani ya maji mpaka unajiuliza imekuwaje? Yani hatuna uhakika wa usafiri. Sasa mbunge aliyekuwepo naye sijui anapambana vipi, lakini nilipenda nimuone aseme hadharani kwamba mikakati ya usafiri wa Mafia, kilio chetu inamalizika lini kabla tujakwenda kwenye uchaguzi.
Sawa.
Yani atuambie, yani kabla tujaingia 2025 kwenye uchaguzi, hiki kilio chetu cha meli, hiki kilio chetu cha usafiri, yeye anakimalizaje au mikakati yake ipi ya kuimaliza?
Sawa.
Isifike mahala unafika wakati wa uchaguzi, kuna vitu vya msingi vya kufanya, niwaambie wabunge. Sasa leo inafika mtu wakati wa uchaguzi, mtu ndo analeta masuala ya mpira, sijui nani kapu, sijui nini kapu, nini maana yake huku tufanya sisi watoto wadogo kwamba hatuna akili, kwamba sisi akili zetu zinafikiria kwenye michezo, akili zetu zinafikiria kwenye mambo yasiyokuwa na maana, akili zetu zinafikiria kwenye mpira. Wengine tushatoka huko, na niwaambie Mafia ile ya Kimbao sio Mafia ya sasa. Watoto sasa hivi wamesoma, wameenda mavyuoni, wana makazi yao, akili zimetanuka. Mafia ya Kimbao ilikuwa unachukua wazee, naona wachukua mandazi yao wanaenda kwa Kimbao pale mbunge, kuna sufuria kubwa la chai limewekwa, wanakunywa. Sasa hivi watoto wale hamna tena, kila mtu sasa unatuletea mpira kwamba sasa mashindano ya mpira, makika unatuona sisi watoto wadogo hivi.
Sawa.
Yani mtoto mdogo unamchapa unamchapa, akilia unampa pipi, unampoza, anyamaza na pipi Yani anasahau yale machungu yote. Sasa sisi tuna kilio cha usafiri. Hiki ndio kilio ambacho tunataka wewe utuelezee mikakati yako nini katika swala la usafiri katika wilaya ya Mafia. Lakini ikifika mahala unatuletea habari za mpira, maki unatuletea utoto udogo sasa usiokuwa na maana, kwamba mimi nakufanyeni mnavyotaka, alafu najua ujinga wenu nyie uko kwenye mpira tu hapa. Sasa huo utakuwa ujinga. Kwa hiyo nimuombe mbunge afanye afanyavyo kabla ya uchaguzi 2025 atuambie nini usafiri wa Mafia unakamilika lini. Tumeshachoka. Wakeza watu wanalala pale Nyamisati. Mkeo akisafiri uwe na uhakika. Kama una uhakika na meli atalala pale Nyamisati, analala wapi? Lakini kero nyingine ambayo inanikera sana, imefika mahala kuna mwaka waziri wa uchukuzi, sikosei kama nitakosea nitarekebishwa, alikuwa anaitwa Mbalawa, alishawahi kutuambia kwamba katika ndege moja ya Air Tanzania itapitia Mafia. Yani itafanya safari zake lakini itakwenda Mafia. Na ukisikia Air Tanzania inakwenda Mafia, maanake kiwango cha nauli hakifiki 80,000 ambacho mtu anaweza wakajichanga akapanda ndege akaenda kule. Lakini tuwaulize viongozi wetu, hasa mbunge, viongozi wetu wa Mafia wamelifuatiliaje mpaka leo ndege hiyo mbona haipo na tusikii kauli yoyote inayotoka. Leo imefika mahala ukienda Mafia ukikosa usafiri wa meli, manake utapanda ndege 165,000. Hatuna uwezo wa kupanda hiyo ndege, tutadanganyana tu, hatuna uwezo wa kupanda hiyo ndege. Lakini sasa tujalie tuna meli 10, 15, lakini upepo umepiga na bahari imechafuka, tunabidi tupitie kwenye ndege. Ziko wapi ndege sasa? Hata hiyo alotuambia waziri wa uchukuzi iko wapi? Na watu wamekaa kimya, hata kutuambia bwana ndege ilitokea 1, 2, 3, 4, 5, watuelewe. Kwa hiyo changamoto hii ya usafiri wa Mafia namuomba sana mbunge, tena namuomba sana tena zaidi ya sana, kabla hatujafanya uchaguzi atueleze mikakati ya usafiri wa Mafia Inamalizika lini? Yani atupe ile mikakati yake kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, aturidhishe na kutuambia kwamba usafiri Mafia nimefuatilia 1, 2, 3, 4 na likikubalika. Unajua Mafia kutuongoza wepesi sana.